Somo hili ni somo la pili. Somo la kwanza tuliliona ule ukurasa wa 24. Amina, watu wa Mungu. Sema amina. Ukurasa wa 24 tulijifunza kwa habari ya shauku ya mavuno. Na tuliona shauku ni nini. Na hata asubuhi ya leo tumemwomba Mungu atupe shauku ya mavuno. Shauku ni kitu ambacho unasikia kutesekea, unateseka kwa ajili ya kile kitu. Kinakunyima raha, kinakunyima usingizi, kinakunyima utulivu. Sema amen. Sema amen. Sema amina. Nenda kwenye misiba ya ile jamii uliko, tafuta kibali. Sema amina. Huwa mimi nasoma kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 25 kama sio 24, anasema watu wakamjia makutano, wakamwendea Yesu kutoka Dekapoli, kutoka ng'ambo ya Yordani, kutoka maeneo mbalimbali. Nikawa najiuliza hivi, mbona hawa wamemwendea Yesu makutano? Leo kukusanya watu ni kazi ngumu sana. Sasa kwa nini yale makutano yalimwendea Yesu? Nikagundua kitu kimoja, Yesu alikuwa na mvuto. Muulize jirani yako, una mvuto kwenye ile jamii? Unajua tatizo kubwa ni kwamba wachungaji tumepoteza mvuto kwenye jamii tunazoishi. Mchungaji hana mvuto. Hana mvuto. Hana mvuto. Una mvuto, shiriki matukio ya kijamii. Unanielewa vizuri? Kuwa karibu na watu, kuwa karibu na viongozi wa ile jamii. Sema amina, sema amina, sema amina. Fanya utafiti mahitaji ya watu mbalimbali, ifikie ile jamii. Uyahudi ni wapi? Yawezekana ni wilaya yako, yawezekana ni jimbo, yawezekana ni mkoa. Kuwa karibu na viongozi hata wa ngazi mbalimbali za kiserikali, pale wilayani, pale kijijini, kwenye kile kitongoji. Yaani hata balozi wa nyumba kumi kumi umfahamu, mwenyekiti wa mtaa umfahamu, hauna hata namba za mwenyekiti wa mtaa, hauna hata namba za RPC, hauna hata namba za viongozi wa wilayani, huna hata namba zao. Mungu atusaidie. Hebu angalia jirani kwambie, hivi wewe kweli upo serious wewe? Muulize, wewe unajua kazi yako ni nini wewe? Sema amina. Mtu mmoja aliambia amen. Kama unaelewa, punga mkono wako hewani haraka haraka namna hiyo. Shauku ya mavuno. Kanisa ni chombo la nani? Chombo cha nani? Cha Mungu. Sasa Mungu ametuita tuyafikie makundi maalum. Angalia kama kuna makundi maalum kwenye lile eneo unaishi. Wapo watoto wa mitaani, wapo wavuta bangi. Japo makundi yale yanaweza kuwa na tamaduni zako. Na kuna makundi madogo madogo pale unashangaa hayajawahi kuhubiriwa kabisa. Bwana atusaidie sana. Lakini unaweza ukawatambua hao watu wanaitwa Wasamaria, watu ambao hata wewe mwenyewe usingeweza kufanya kazi miongoni mwao katika ile jamii inayokuzunguka. Kwa sababu tabia Wasamaria wengi huwa wana tabia ya kuacha mitungi yao na kwenda kijijini kwa haraka. Yule mama akaacha mtungi wake akaingia kijijini. Sasa zipo namna mbalimbali za kuwa shahidi. Mtegemee Roho Mtakatifu akusaidie kufanya kazi ya Kristo. Tumia zana ambazo Mungu amekupa. Angalia Kutoka ile 4:1 mpaka 4. Mungu amekupa karama, Mungu amekupa uzoefu, Mungu amekupa vipawa, Mungu amekupa rasilimali. Jenga madaraja kama nilivyosema kwa ajili ya Injili, kwa kukutana na mahitaji ya watu unaotaka kuwafikia. Mahitaji ya kimwili, mahitaji ya kijamii na mahitaji ya kiroho. Bwana atusaidie sana. Sema amina. Ukurasa wa 33 kuna jedwali pale utalikuta. Amina watu wa Mungu. Kuna jedwali pale utalikuta. Sasa pale kwenye ile jedwali nikuelekeze kabla sijamaliza. Kwenye ile jedwali una kazi kubwa ya kufanya. Kazi yenyewe ni ipi? Angalia pale namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Pale Yerusalemu yako ni ipi? Rudi kwenye mtaa wako pale.
Utajaza Yerusalemu yako. Sema amina. Itika basi haraka haraka. Utajaza Yudea, utajaza Samaria, utajaza mwisho wa nchi ni ipi? Alafu angalia Mungu ile namba mbili, Mungu anatuita tumfikie nani? Makundi gani yaliyohubiriwa kidogo, makundi yaliyojificha, yaliyotekelezwa. Utayaweka pia katika muundo huo makundi ya kundi kwa jina la Yerusalemu, Yudea, Samaria, mwisho wa nchi. Utaandika tena jinsi gani tunaweza kuwafikia hao wale ambao unawaona ndio Yerusalemu yako, wale watu ambao unaona ni Yerusalemu yako kwa maana wapo karibu, unawafikieje? Wale ambao wana umbali kidogo Yudea, unawafikiaje? Wale ambao ni Samaria, unawafikieje? Wale wa nchi, mwisho wa nchi, unawafikieje? Na nne, Mungu anatuongoza kushirikiana na watu gani? Kwa sababu kuwa mashahidi kuna namna pia Mungu anatutaka tushirikiane na watu kuwa mashahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Mgeukie jirani yako mwambie lile sio kanisa lako. Amina, watu wa Mungu. Sasa nataka nihitimishe kwa kusema hivi. Naomba nikoti usemi wa katibu mkuu, kwa sababu haya masomo mwalimu wa haya masomo ni katibu mkuu. Alisema mahali fulani alipokuwa anafundisha, akasema hivi, nataka nizungumze mwishoni madhara ya kuto kuwa mashahidi, madhara ya kutokuwa mashahidi na madhara ya kutokuwa watu wa agizo kuu. Haraka haraka akasema hivi, Matendo 1:8 isipofanyiwa kazi huwa inageuka kuwa Matendo 8:1. Mwambie jirani yako jiandae. Matendo 8:1 mnaifahamu? Nakupa tu madhara. Soma haraka haraka tumalize somo. Matendo 1:8 haraka haraka, Matendo 1:8 haraka haraka. Maana Matendo 1:8 tunaifahamu, mtapokea nguvu. Matendo 8:1 inasemaje? Hiyo ni quotation kutoka kwa katibu mkuu.
Matendo 8:1.
Ehe.
Siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa
La kwanza hilo limesemwa adha kuu ya nini?
lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika.
Hilo kanisa lilikuwa wapi? Liliamua kubaki wapi? Na wakati limebaki Yerusalemu, lilitakiwa libaki pale au lilitakiwa liondoke? Naomba ujibu kwa haraka haraka, lilitakiwa libaki au liondoke? Na matokeo ya lile kanisa kuamua kubaki, nini kinatokea? Adha. Adha kuu au adha? Adha kuu. Hiyo tu. Kwa hiyo tujiandae. Kama kanisa lako haliendi, halifikii, haliondoki, jiandae kwa adha kuu. Na ile adha kuu utaipata kutoka kwa wazee wa kanisa, utaipata kutoka kwa washirika wale wale, utaipata kutoka kwa wale unaoongoza pale kanisani. Sasa ili tusifike hapo, tuondoke. Bwana atupe neema. Mtu mmoja aniambia amen. Sema tena amen. Haleluya. Lakini madhara ya kuto kuifanyia kazi Mathayo 28:19 mpaka pale mwisho, tunaposhindwa kuwa watu wa agizo kuu, tunaiona kwenye Yona 1. Naomba mtu mmoja anisomee haraka Yona 1:1 mpaka 4. Haraka haraka nimalize. Hii ndio amka.
Yona 1 mstari wa kwanza. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amatia kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele,
Yes, hello.
ukapige kelele juu yake.
Haya, twende taratibu. Basi neno likamjia nani?
Yona
Likamjia, anaambiwaje Yona?
aondoke.
Aondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno limekujia, halijakujia? Wangapi humu ndani neno la Bwana limewajia? Nauliza, neno limekujia, halijakujia?
Imenijia.
Neno hilo linakutaka ufanyaje? Soma hapo mbele.
Uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake.
Basi huyu mtu anatakiwa aende wapi? Bwana atusaidie sana. Sasa Ninawi tuibadilishe, ni pale unakotoka, ni kile kijiji, ni ule mtaa, ni ile nyumba. Sema amina. Nimsikie mtu mmoja anasema amina. Unaenda kwa kufanya nini? Maandiko yanatuambia ukapige kelele. Sema amen. Yona alikuwa nani? Alikuwa mshirika, alikuwa kiongozi? Alikuwa nani? Wewe ni nani? Wewe ni kiongozi, si ndio? Sema amina. Yona si anaambiwa kama kiongozi, yeye kama kiongozi aondoka aende akafanya nini? Akapige kelele. Endelea hapo mbele.
Akapiga kelele kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
Haya, ishi hapo. Uovu wao. Mwambie jirani yako uovu wao. Mgeukie jirani, mwambie uovu wao. Pale mtaani uovu wao. Kile kijiji uovu wao umefika. Na nielewa vizuri? Endelea haraka haraka.
Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi
Aya. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi. Mnyoshe kidole mwenzako, mwambie wewe Yona wewe. Mwambie wewe Yona wewe. Mtikise, mwambie wewe Yona wewe. Utatuponza. Mungu atusaidie. Ehe, malizia.
apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremkia hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi.
Ehe.
Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni, akapanda merikebuni.
Akafanyaje? Akatoa nauli.
Ndio
Yona huyo akatoa na nini?
nauli.
Pesa kabisa analipa. Ehe, akafanyaje?
Akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana.
Ehe. Sasa sisi tuna merikebu zetu nyingi ambazo tunazipanda. Nyingi tu za majina tofauti tofauti. Muulize jirani yako, wewe unapandaga merikebu gani? Kwa sababu hapa lazima utoke kwenye hiyo merikebu kwa jina la Yesu aliye hai. Mpige pige, mwambie ile kanisa lako litoke kwenye merikebu. Mwambie toka huko Yona. Ehe, twende kidogo hapa, anasemaje?
Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini.
Mmoja, tulia. Sasa angalia madhara ya kuto kufanyia kazi Mathayo ile 28 agizo kuu. Yona alipokimbia, Biblia inaniambia Mungu akaamua akatuma upepo mkuu baharini. Piga kile chombo. Madhara ya kwanza, ukiacha ndugu yangu, kile chombo kitapigwa tu. Kile chombo kitatumiwa upepo. Pale kanisani hapata kalika. Kitapigwa tu. Na wachungaji wengi hapa wenye dalili ambao chombo kimeanza kupigwa, hata ukimwangalia usoni anaonyesha. Mwangalie jirani yako usoni, kile chombo kilishapigwa kile. Kama ni chombo cha ndoa kimepigwa, ni hatari. Kanisa limepigwa, upepo ulishatumwa kule. Ndio maana wachungaji wale wanasumbua makao makuu. Ukienda makao makuu barua zimejaa. Wito hapa umeisha, nitafutieni mahali pengine. Palishapigwa pale, pesa hazitoki, pamepigwa, watu wabishi, pamepigwa, watu hawaelewi, pamepigwa. Tatizo sio watu, ni wewe Yona. Wewe utasoma mwenyewe, ishia hapo hapo. Angalia hapa sasa, angalia hapa, mnanitazama usoni, nimalize, nisikilize mtu wa Mungu. Mwambie jirani yako acha mgomo. Yaani ukifanya mgomo wewe na wale watu mtaishia pabaya, kwa sababu kama kanisa lile unalisimamia halitoki, haliendi, halifiki, maana yake umefanya mgomo. Na sisi wote hapa ni Watanzania, huwa tunafahamu wale wanaofanyaga migomo na wanafanya maandamano. Serikali inatuma mapolisi pale, wanaanza kutoa matangazo, maana watu wameshagoma, wamebandika mabango yao, tunataka haki zetu, tunataka Haki zetu bum, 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 kitaeleweka. Sasa serikali inatuma jeshi, inasema ndugu wananchi, mnaamriwa kutii sheria bila shuruti. Hatua 4, geuza mrudi, tawanyikeni. Watu bado tu tunataka. Unajua mwisho serikali wale wanaogoma, kuna watu walishavunjwa miguu kwa sababu huwa wanagoma, lakini huwa wanapigwa bomu la machozi. Utashangaa pigwa bomu moja la machozi pale, watu wanaanza kulia. Sasa tukiendeleza migomo hii tutapigwa mabomu ya machozi. Sema amina. Pale kwenye ile ndoa, kwenye ile kanisa utapigwa bomu la machozi kwa sababu umefanya mgomo. Lile kanisa sio la kwako, sio la kwangu. Kanisa lirudishwe kwa mwenye kanisa, na kanisa kuanzia leo likaendeleze kazi ya mwenye kanisa. Sema amen. Sema amina. Na kutaka usimame kwa miguu yako hapo ulipo, na jambo moja umwambie Bwana, nisamehe, maana nimelitumia kanisa kufanya mambo yangu mwenyewe, na sasa ninalirudisha kanisa mikononi mwako. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Na wala mimi sina sababu ya kukulazimisha, wewe mwenyewe omba. Mwambie Mungu, naomba unisaidie. Nataka nilirudishe kanisa mikononi mwako. Nimsikie mtu mmoja anaomba mbele za Bwana. Mungu atusaidie lile kanisa lirudi likatimize makusudi, maana kanisa ni chombo chake. Nimsikie mtu mmoja anapaza sauti mbele za Bwana. Baba, tunatubu. Tumeligeuza kanisa kuwa mali yetu. Tumegeuza kanisa kuwa mali yetu. Tumeacha kuwa wasimamizi na tumefanyika kuwa wamiliki. Na kanisa limetimiza makusudi yetu. Tumenufaika zaidi na kanisa kuliko wewe Bwana. Baba, utuhurumie. Baba, utusamehe. Baba, utusamehe. Tumesikia wenyewe